Oh, good evening, good afternoon everyone. Nimerudi hapa tena, tusonge pamoja, to subscribe, like the video, share and comment where it is necessary. Hiyo vitu ni strike hiyo imeweka hiyo. Weka tu with a slow, a low volume. Ai. Sasa wengine wananiambia ati nitoe M-Pesa statement, ati nimechukua 10%. Tena wamesema nini tena?
Kuna mmoja ameongea, yani yeye ako na njaa, alikuwa anataka 1,000 umtumie, ambayo si mbaya. Heri hata huyo ndio afadhali.
Ule amesema nani? Kuna mtu amesema nimechukua 10%.
Huyo ukitoa lazima hapo 10% ibaki, usitume yote.
Anasema nisitume yote ama amesema nimechukua. I've not gone through those comments, lakini wengine wanaongea vibaya sana by the way. Kwani sira yenu inakuanga nini wengine?
Sasa kitu imetoa kwa moyo tena inataka ianikwe.
Kama mimi ndio nimetoa na mimi ndio nilikuwa namba 2 kutoa. Eh? Tena nichukue 10% nibaki nayo. Ati nionyeshe nyinyi balance nibaki ngapi kwa simu yangu. Wewe.
Kuna wezi wakora kwa kuiba pesa kwa mtandao, lakini sisi tunashukuru Mungu tumenona na baraka zake. Sisi haina njaa ndogo ndogo, hizo ni vitu za dunia zinaisha hata kama ni nyingi.
My friend, mimi ndio natafuta wamwizi. Sasa mimi tena mimi ni mtu hata kunitumia pesa yako. Nikutafutie nini na kutafutia nini nikupe. Hadi nihakikishe umepata.
Yaani sisi tunapiga hesabu alafu mwingine baada hapa sama uweke hapo tuangalie hizo majina ya watu hapo. Surely, surely. Yeye hata sijui alitoa ngapi, ama tumregeshe pesa yake, atume yake, tumregeshe pesa yake.
Nani huyo?
Wacha nitoe jina lake bwana.
Huyo mwenye ameongea hiyo kitu maybe unaweza pata hata kutoa pesa.
Hajui ama anaongea na hajui. Tumetoa tunahesabu mkihesabu, tumehesabu mkihesabu. Imagine mtu anasema sasa pesa madhabahu hati sasa tuweke statement jameni hapo mambo yani vile watu wanatoa. Surely.
Mimi niende niweke statement.
Huyo naona ni mwizi huyo ninaona ni mwizi anataka maombi. Si anaweza kuombewa bado.
Hiyo bado nimechanganyikiwa mimi. Yaani tuweke statement aje?
Yaani setani bado wako na nini zake inaitwa pembe ama inaitwa nini?
Jana nilimaanisha tutoe M-Pesa statement.
Ulisikia wapi?
Pale ni tarehe 10.
Mimi sijui. Acha niangalie huko. Hebu ongea nao watu. Mimi hata nimesinywa na hiyo maneno. Yaani yenye mimi pia leo nimetoa 52. Wacha hata ninyamaze yani.
Oh, good ones. Mimi sinanga njaa by the way, wacha nikwambie. Mimi sinanga njaa. Na sitaki kuanza kusema I don't want to expose the work I do. Nyinyi mnijua kama DCI. Mnijua hivyo. But I'm not only a DCI. I don't want to say because DCI is always don't say they are DCIs. Unaelewa? So mimi nafanya real estate. Hii DCI nimeingia tu juu nilisomea criminology. But so I hustle also. I have so many small businesses. So sitaki nianze kusema. Sababu saa hii ukienda Norwich on the left side, hiyo duka, hiyo shamba iko karibu na Manchester. Hapo mimi ndio nilihusia mtoto wa Moses.
Yule Moses alikata hivi, alifanya hivi baharini ikipasukuliwa, imepasua. Alafu kwenda huku na Arsenal, Aston Villa huko signboard, hiyo ya signboard, wacha na hii unaingia na right. Aston Villa hapo, Aston Villa hapo milima hapo. Ukisimama na milima, oh, uendi na juu sana. Unakuja karibu kama unakuja ukirudi hivi on your mkono kulia utapata signboard ya Arsenal. Alafu unapiga kona, unaona kiosko iko karibu na hii kiosko iko karibu na Man U. Hiyo kiosko hapo. Hiyo kiosko shosho yangu aliuzia mama wa John the Baptist. Sasa hivi ukisema ukikuja huku kama una huku kuja huku Kenya. Kenya hapa sasa nimeshika yote. Eh? Na sitaki kusema mambo kama haya. Manake nikisema watu wataanza kusema oh, Jaluo jeuri, oh, wanajigamba. Sasa hivi ukiniambia sijui mimi nichukue pesa zingine sijui ni I saw you how people contributed. That's very shameless. You can't tell me that. Me, I know people contributed 7.316 first, then kuna msichana anaitwa Veronica akaongeza 1.5, ilikuwa 1.566 ama
Ile ilikuwa 2 2.56 1 1 1 150 1150
no, wachana ile huyu wa mwisho huyu wa mwisho huyu 1150 150. And even the first amount I sent ilikuwa total pale ilikuwa 7316, na hata nimeongeza taxation ambayo hiyo pesa imeenda nayo, na bado wewe na akili zako na njaa unakuja unaniambia mimi ati nimekata hizo pesa na ati kwenye balance yangu.
7300.
Wewe unadhani hizo pesa zimecontributiwa ndio ilikuwa kwa pesa yangu surely? And that's why nilikuwa naziandika. I have the proper record. I'm a business person. I know how to keep records. And hiyo mambo ya bookkeeping nimejua zaidi. Eh? Hapo huwezi nifundisha. Unaona hii kitabu? Hii kitabu hapa imebeba all steps venye pesa zilikuwa natolewa. So sikuja hapa na propaganda na ameanza kuniambia nimekula. Nimekula nini aje? Kwa hiyo shilingi omera ile pesa kama unataka pesa mtu anaweza kula hadi ashibe. Wacha nikwambie. Mtu kama mimi. Mimi kwanza 8000 hiyo tulipata, Mungu ametujalia tumepata. Hiyo natumia kwa fuel peke yake ya gari. Hata haitoshi. Haitoshi. Hiyo fuel nikiweka hata sifiki Lamu.
Hata naweka unaweka fuel kwa wheelbarrow. Ya hawa hawajui. Wheelbarrow ya standard hawajui.
Haifiki. Hiyo fuel unaweka unafika nayo from unatoka Kilifi. Na ukiwa Kilifi, wachana na Malindi. Ukiwa Kilifi headquarter, unaweka hiyo fuel unafika nayo Mombasa. Na ukifika Mombasa pia lazima uongeze tena, uongeze.
Imeisha.
So ukisema mambo unaniambia 10% ya hii 800 ni pesa ngapi? Si 8000, si ni 800. Sasa 800 itanifanya nini swali? Hii swali hata ukipea girlfriend yako ati mnaenda kukula hotel, hata anakushangaza tu. Atakusema tu kwani wewe umeishiwa nini? Ati sasa umeenda na 800 unaenda kukula na girlfriend yako hotel. Ha? Atakwambia unatuona matako yako. So tukue watu wana reason property. Kwanza my friend, mimi the money I spend in a day only in food, before fuel, before what, before giving someone, before doing this, I spend a lot of money in a day. So huwezi niambia nimechukua 10% ya 8000, 8, sasa nimechukua 800 nimeenda nayo. Sasa vitu zingine hata zile, they're not even adding up. Sometimes we really need to be serious, by the way. Mimi sio hivyo. Mimi I'm very straightforward man. Nimekwambia mimi ni I'm the only trusted person. Na mimi hiyo trust, that's why nilipata hata kazi kwa government. You trust. And I work. I work. Wakati nilimaliza hiyo course ya school, I work for someone karibu 3 years without paying me.
Was just high school. Sasa you patient pays, by the way. Patience pays. So hiyo patient ilinilipa 1 2 3, nikajua kuishi na watu, nikajua kuongea, siruhusie watu maneno. Unajua kuishi na watu. Mimi hata mahali nafanya kazi sijai kosana na mtu, lakini ridhe na kupiga, sijai kosana na mtu, hata watu wanashangaa. Since 2016 up to today sijai kosana na mtu, na since nipate kazi ya DCI sijai kosana na mtu. Sasa wewe unaniambia hapa sijui nimechukua 800, sijui nitoe M-Pesa statement. Kwani toa statement? Sasa hiyo line nimeenda nimenunua leo. Hiyo line nimeenda nimenunua leo, nimeweka ndio hii itakuwa complete. Ilikuwa empty. Ilikuwa empty. Mimi line yangu kwanza sikuwa empty. Hello? Nzuri sana. Yes. Wapi huko?